Hello guys, leo ni siku nyingine tena, ni siku ambayo nakwenda kukuonyesha mbinu ambayo ni nzuri ambayo itakufanya uweze kufanikiwa katika uchambuzi wa timu unapokuwa unatafuta mkeka wako. Lakini pia ninahitaji mbinu hii nikupe maelezo kidogo, alafu nitakwenda moja kwa moja kukuonyesha nini ambacho unatakiwa ukifanye ili uweze kufanikiwa. Kuna baadhi ya odds inahitaji uweze kuzielewa kwanza kabla ya kutabiri half time draw. Kwa hiyo hii strategy ni ya half time draw, lakini inategemea na site. Kuna site ambayo inatakiwa uitumie, lakini kabla ya kwenda kuitumia hiyo site kuna odds kwanza unatakiwa uzijue. Kwa mfano kama hapa mimi nimepata hizi game mbili, sawa. Nimepata game mbili ambazo nimepata odd 3.45, only two games ni half time draw. Sasa hii half time draw game mbili kupata odd 3 ni very very nice. Yani ni timu mbili umepata odds 3 ambazo ni high odds. Kwa mtu ambaye anajua ugumu wa kupata odds nzuri, basi anajua hii ni odds ambayo inaweza ikamtoa 3 times faida. Sawa. Sasa basi nataka nikuelezee kwanza odds hizi jinsi zilivyo. Ngoja niingie mfano wa hii game ya Benfica na Fenerbahce. Hii game leo ni ya moto sana, ni game ngumu sana. Wengi sana wanatabiri Benfica ata qualify kwenye hii Football International Club UEFA Champions League. Wanatabiri Benfica anaweza kuqualify. Yes, hata mimi nasema ana sababu za kuqualify, lakini nataka nikueleze tu kitu kimoja. Hii odi 5 iogope kama ukoma. Hii odi 5 iogope kama ukoma. Ni odi ambayo inaweza kukuliza muda wowote. Sawa? Inaweza ikakuliza muda wowote. Unaweza ukashangaa full time Fenerbahce akashinda na afu ukabaki mdomo wazi. Sawa? Sasa hii ni prediction, si ndio? Tunafanya utabiri. Kwa mimi game kama hizi huwa nazikimbia, huwa sizitabiri kwa sababu ni tough game. Alafu ukimtazama Benfica hana ubora ule wa kusema mpaka Fenerbahce aweze kupata shida, yani hana ubora ule wa kusema Fenerbahce ateseke. Kitakachokuja kuamua hapa ni mataifa na viwango vya hilo taifa. Mfano huyu wa Uturuki wana mbinu zao na kanuni zao, na hawa Benfica wana mbinu zao na kanuni zao. Sasa kuna vitu ambavyo lazima uvielewe. Anyway, hii nimekupa kama dondoo tu ili uweze kupata mwanga katika utabiri. Sasa twende kwenye odd zenyewe. Hii tuitafute half time, hii hapa, afu tuitazame half time draw. Tunaona half time draw jinsi odd yake ilivyo ni 2 ya 40. Hiyo ni half time draw kwenye hii game. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiona odd iko 2 ya 40 kwenye half time draw, ujue kuna nafasi chache mno half time kutokea draw. Kuna nafasi chache mno half time kutokea draw, kwa sababu hiyo imezidi kiwango cha odds ambazo zilikuwa zinatakiwa hapo. Sawa? Kiwango cha odds ambazo zilitakiwa hapa ni odi ya 2052.12 mpaka 2.30 au 2.25. Hiyo no doubt first half can happen a draw. Kipindi cha kwanza inaweza ikapatikana draw endapo ukiona odi hizo. Ikivuka 2 ya 35 mpaka 2 ya 40, tayari kuna kipengele katika half time kutokea draw. Sisemi haitokeagi, na maanisha probability ya upatikanaji wa magoli kwa first half unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo game kama hii ukienda kutabiri first half over 0.5, labda hapa nikuonyeshe first half over 0.5, you are good to go game kama hii, maana unaweza ukapata odi 1.33 kwa first half goli moja ni nzuri. Alafu tazama pia first half lisipatikane goli ni odi 3 ya 20, manake tayari hii imekupa ofa kubwa kwamba first half linaweza likatokea goli. Guys, nadhani mnanielewa vizuri sana. Sasa mimi ninachokifanya na kwenda kuwaonyesha timu nilizozichagua zile mbili mpaka nikapata odi 3 ya 45, alafu nakwenda kutolea ufafanuzi tena ili uweze kunielewa vizuri zaidi. Hizi odd ni hizi hapa, unaona guys, ukitazama hapa unaona hii ina 1 ya 78, hii ina 1 ya 90 na ngapi. Sasa hizi mimi nimezipataje? Hizi nimekwenda kwenye site, sawa? Ile site nimefanya uchambuzi kwenye hiyo site na nimefanikisha kupata half time draw game mbili ambazo ndio hizi. Pale half time draw kwenye hiyo site zipo nyingi, zipo nyingi, lakini kwa nini nimechagua hizi mbili? Kwa sababu zimekizi vigezo kwa mfumo wa uchakataji wa site. Manake hizi game ndizo zimepita kwenye uchambuzi wangu katika ile site. Sikutarajia kama nitakuta odds ziko chini kama hivi, nilijua odds nitakuta zipo juu, sawa, lakini nimezikuta ziko chini. Anyway, nilifundisha video iliyopita tu hapa, nilisema kuna wakati zinaweza zikawekwa odd kwa ajili ya udanganyifu, kukudanganya wewe kwamba hii kuna uwezekano, kumbe hakuna uwezekano. Sasa nini nataka ujifunze? Nataka ujifunze kitu kimoja, kwamba ukitazama hizi timu, je, zina mwelekeo wa kupatikana sare? Jibu ni yes. Hizi timu full time zina mwelekeo wa kupatikana sare. Ukizitazama hata kwenye odds zake, hata nikuonyeshe odds, zina mwelekeo wa kupatikana sare. Umeona hii 2 ya 75, maana yake ina mwelekeo mkubwa wa kupatikana sare, kwa maana hawa nguvu zao zinalingana, information zao zinalingana. Hizi game watakapotoa lineup, utaona mifumo wanayotumia ni mifumo ambayo inakaribiana, wote watakuwa wazuri kwenye kujilinda. Sasa endapo ikitokea mmoja kascore first half hapa na mwingine kashindwa kuscore, maana yake ni kwamba ndiyo football tunayoisema kwamba mwingine alifanya individual mistake, alifanya makosa akaadhibiwa na ye akashindwa kurudi kwenye form ili kuweze kurejesha lile goli. Lakini for full time anaweza akajitahidi naye akascore, game ikaisha 1-1. Kama ikitokea half time mtu kascore, upande mmoja umescore, huwa inatokeaga hivyo, wanapata nguvu, wanarejesha, game inaisha 1-1. Sawa. Tukitazama hii game nyingine ambayo ni hii, yes, ina uwezo wa kutoka sare tena kwa kiwango kikubwa. Nataka uelewe kwa nini Na kuonyesha kwa vitendo. Umetazama hii game, odd ina 3 ya 20. Yes, 3 ya 20 kwa Sportbet. Ukiona odd 3 ya 20 ina kiwango kikubwa cha upatikanaji wa draw. Lakini je, sasa kuna uwezekano wa first half kutoka draw? Yes, uwezekano ni mkubwa. Lakini kwa nini odd walioiweka haiendani na uhalisia wa first half draw? Kwa hiyo kuna udanganyifu ambayo unafanyika kwenye hizi odds ili ziweze kukuchanganya wewe. Sasa hii site, kama kuna mtu anahitaji niweze kumwelekeza namna ya matumizi ya hii site, basi inatakiwa anitafute ili niweze kumwelekeza jinsi ya kuitumia hii site, kwa sababu hiyo site sitaweza kuipost kwenye YouTube kutokana na sheria za YouTube huwa sometimes haziruhusu kutumia site kama hizo, japokuwa wao wanaruhusu site uweze kuiexplain, lakini kuna baadhi ya site, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi nilifanyaga explain siting na walisuspect kwamba nimefanya makosa. Sawa, ndio maana huwa nakuwa makini pia, siwezi kuwa explain, ila nitakuandalia video maalum kwa ajili yako ambayo utaipata wewe ukihitaji hiyo video ambayo haitakuwa public kwenye social media yoyote, hiyo itakuwa ni ya kwako. Basi hiyo site ukihitaji we comment tu hapa, nahitaji hiyo site uweze kunifundisha au kunielekeza. Kwa wale ambao walishawahi kupewa site na mimi, nadhani wanajua kwamba niliwaelekezaje, niliwatengenezea video ya mfumo gani, niliwaelekeza vipi mpaka wakafika kuitumia ile site na ikawapa matokeo. Sasa kwa mimi acha niseme hizi ni game ambazo zinacheza karibuni. Nataka utazame kwanza, huenda unaweza ukakutana nazo. Yes, kwa sababu itacheza usiku sana. Hii ya Bucaramanga itacheza usiku sana, saa 8 usiku, saa 8:30, na hii itacheza saa 2:30. Kwa hiyo mnaweza mkaiwahi. Ngoja niwape booking code afu mtazame matokeo yatatokaje, ili hata unapokuwa utahitaji, hata utakapohitaji hayo mafunzo, manake itakuwa ni vizuri. 5CRSE9, 5CRSE9. Hiyo ndio booking code ya mkeka huu wa odi 3 ya 45. Kwa hiyo kama we ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you so much.